Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hotuba leo ilikuwa inwani kama Sheikh Hassan Ali ametafsiri kabla ya khutba hii. Mtu kasisi ni kasisi au sio padri, yuko tofauti na padri, lakini muhimu kasisi au padri alikuwa yuko hapa kule South Africa, anaongoza watu takriban 100,000. Siku moja anasema amelala ndani ya kanisa yake, yuko chumba ndogo kule, anapumzika, analala. Ameota mtu anamwambia, mwamrishe watu wako, wafuasi wako, na wewe vaeni nguo nyeupe. Kaona ndoto ya kishetani tu hii, hajahangaika naye. Mara ya pili, mara tatu, ni zaidi ya mara 4 5. Ya mwisho ilikuwa kama naamrisha, wewe usikii.
Until I had a dream. I was sleeping. And I'm hearing this voice. I was sleeping in the church. It's a small room, a small piece of room. Then I heard this voice. It says, tell your men to wear white kurtas. Kurtas. I said, oh, Muslim hat. Then I said, it's just a dream. He came again and again. And the last time, this voice became aggressive now. Tell your men.
Na Mtume Muhammad katika hadithi sallallahu alaihi wasallam anasema ndoto iko aina tatu. Yani wahi kuja Jibril, mtu apate awe mtume yeye shakatika hii. Mtume wa mwisho nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini imebaki ruya. Na Mtume Muhammad kabla hajapata wahi live ilikuwa anapata ndoto. Kila naona ndoto asubuhi naona ni ukweli. Watu wengine wa shetani anakuchezea. Ruya, ndoto ya manabii, shetani hawezi kuchezea wao, ni kweli. Maana Ibrahim alayhi salam alikuwa Mungu kamuonesha ndoto achinje mtoto wake, sio hivi? Yeye anafikiri sio, yani sio kweli. Baadaye nimejua amri ya Mungu. Basi amri ya Mungu kwa nabii inakuja kwanza ndoto, baadaye inakuja kwa wahi mubashara. Na Mtume anasema hii imekatika, utume hamna tena katika Uislamu, lakini imebaki katika watu 1200 300. Umeshaongea katika vitabu ipo, au sio Ismail, sio hivi? Kwani nafuta tusome hao wamesema nini, hao wamesema nini, tuone, tukae pamoja, tunywe chai, tabata kitu ambaye kitu itasaidia sisi, umoja wetu itabaki. Sasa umeelewa? Nakusudia hii Ibrahim Richmond hajafika mtu kwake kumfikishia nuru huu. Usifurahie hii. Mimi nimefurahia huyu kusilimu na watu wake, lakini upande mmoja nimehuzunika. Unajua kwa nini? Yaani nitakiwa sisi Ibrahim Richmond sisi tuenda kwake tumfikishie nuru huu, sisi ambaye tumerithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi hakuna mtu ameenda kule, hata Waislamu wako kule karibu nasi Afrika tu, hakuna mtu anahangaika naye. Lakini Mungu amemletea nuru yake kupitia ndoto. Maana nini? Sisi tuko nyuma sana katika dawa ya Allah. Sasa kisa ya Richmond hii, Ibrahim Richmond, tupate faida hii, tuelewe Uislamu vizuri.
So I've been a priest for 15 years now. Leader of the congregation, the Corinthian Church of South Africa. That's got about 100,000 followers. Until I had a dream. I was sleeping. And I'm hearing this voice. I was sleeping in the church. It's a small room, a small piece of room. Then I heard this voice. It says, Tell your men to wear white kurtas. Kurtas. I said, oh, Muslim hat. Then I said, it's just a dream. He came again and again. And the last time, this voice became aggressive now. Tell your men. Then I went. It was a congregation. I said, now I'm going to these people. I'm going to tell them. Let them believe. Then I went there. Then I told them, you know how Allah made it easy? They just accepted. All of them. Then when the next meeting came, on the next congregation, everyone was wearing it, white kurtas. And all those, they accepted. They accepted. 3 months ago, I made the Shahada in the church. They were supporting what I was saying. They were also saying it. Those thousand voices saying one, giving the Shahada with me.
Ashhadu Allah ilaha illallah.
We were happy. Then I saw Muslim brothers coming. I said, I've been waiting for you. I've been waiting for you. I had a dream that you'll come here. When they told me you are going to Hajj, I said, oh, me? I can't go there. I won't go there. And when the day came, they say, you are leaving. I said, leaving where? You must be joking. This is not happening. It can't happen. Peace be upon him, Muhammad. When we went up here, he was alone. I will follow the footsteps. And I believe by following these footsteps, millions of my people in South Africa will follow these footsteps to see the light. This is the mountain of light. I am the first one in my family to touch here. This soil, this blessed soil, the mountain of light.
Of light.
Yes.
From this mountain started the light of Islam. That's why I brought you here.
Hey, I'm shaking.
You shake.
Hey, I'm shaking. I want to go up there.
You want?
Yeah.
It's hard.
No, nothing is hard. When you have that heart, nothing is hard. In the name of Allah, nothing is hard. He make it easy for me. I'm happy for that. To feel the Hajj. I am so happy and lucky to be given that chance while I'm still here. Because there's no chance there.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Yeah. He is the light. He is our light. He is my light. He is the light of this world. Let his light shine all over the world. And he forgives us all our sins.
Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, lahu ad-din. Dini ya Allah, usichezee Allah Taala. Hii kisa tumepata pale, tumefurahi sana alhamdulillah. Ndugu yetu kaenda wapi? Makka. Kasi mwezi mitatu kaenda Makka, kaenda kule haji, hajaamini. Jabal Nur, mtume ambaye kapata wahi kule, ambaye nuru Uislamu imeanzia kule Makka. Wasema mtume kapanda jabal ndefu, watu wameenda kule najua. Asa mtume kapita hapa, asema acha mimi mfate. Nito nani Kiswahili nyayo sio? Nyayo ya mtume sasa. Mimi Kiswahili inachanganya nyayo ni kufanya hivi. Nyayo na hii haya. Wa min ayati ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Asema acha nibate athari ya Ya Mtume. Sasa ameweka mguu niweke. Kasilimu juzi mwezi mitatu. Anataka kupata sema ambita Mtume. Sema mimi nampenda yeye, namuamini yeye, lazima nipate mimi njia amepita yeye. Wangapi Waislamu leo wanataka kupata njia ya Mtume? Wangapi? Atakutumia akili yake, mila yake, kitu yeye amezoea tu, anaenda kinyume ya njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwambie kufika kule ngumu, asema kuna ngumu, tapanda
I want to go up there.
You want?
Yeah.
It's hard.
No, nothing is hard. When you have that heart, nothing is hard. In the name of Allah, nothing is hard. He make it easy for me.
kwa uwezo wa Allah, na kapanda mpaka juu, na analia, anabusu, anasujudu katika ardhi, anasujudu katika ardhi, anaitwa sujudu shukr. Hakuna sala shukr katika Uislamu. Kama kitu ya kufurahia wewe, sujudu kwa Allah, hata kama huna wudhu, sio sharti wudhu, maana hii sio sala. Mtume alikuwa anafanya kitu imekufurahisha, takbir, Allahu akbar, sujudu. Sijui umeelewa? Kasujudu analia, kasilimu juzi. Sisi tumezaliwa katika Uislamu, umesalimisha watu wangapi? Hii alama suali na kuachieni nyinyi na mimi. Nukta ya pili, siku hizi inatokea katika nchi ile Sweden, kwa mtu sio mara kwanza wanachoma Qur'an, sio unaona, sio mushaf anachoma. Na amechoma kijana Mwarabu Iraki, lakini asili yake Mkristo. Maana nchi Iraki Waislamu population kubwa, lakini wako Wayahudi, wako Wakristo, watu ambao watu hawana dini wapo, lakini wachache, kwa 5%, 3%. Huyu jamaa ni Mkristo kijana. Sio maana yake mimi nasema Wakristo wote wana tabia hii, sio sahihi. Kwa Wakristo wazuri, ndugu zetu, tunaheshimiana, hatuna ugomvi na wao. Lakini huyu kijana kenda kule Iraki kapata permit yake nafikiri ya muda, anaisha mwezi hii, mwezi huu au baada mwezi mbili, lazima atoke, na yeye anataka abaki wilaya kule. Kaka sio mshauriana nani, sema acha nifanye kitu ambaye vituko fulani ila mimi nibaki hapa, nifanyeje? Amechukua kitabu mushaf siku ya Eid al-Adha mbele ya msikiti mkubwa kule Sweden, kachoma. Nafikiri ushamuona katika social media, kachoma. Unajua anakusudia nini huyu? Huyu khabith, kafiri kabisa. Unajua anakusudia nini? Waislamu watamshambulia, watamtisha kumuua ili abate maarufu kwanza, ya pili abate ulinzi katika serikali hii, na ili aseme mimi siwezi kurudi Iraki, na nchi serikali ya Iraki anasema tunamtaka huyu Sweden arudishwe, maana uraia wa Iraki. Na Morocco amefukuza balozi wa Sweden, na wao wote nchi wa hata Saudia wote wametoa kauli kali. Hata umoja wa Waislamu unaitwa nani? Ya, umoja wa Waislamu hii OIC ametoa kauli kali Senate. Sawa? Kwanza waziri wa nje wa Sweden au Sweden kasema kila mtu hapa nchi yetu ana uhuru. Nasikia hao munafiki kabisa. Mtu anamtukana Waislamu, anachoma mushafu, anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhuru wa ya kauli, mtu anaweza kusema yeyote anataka, uhuru wa kuongea. Lakini mseme ushoga, au choma hii bendera yao, sio marangi sio fulani ngapi, si unajua ile rangi yao huyu washoga hao, choma. Umeona mambo Qatar, umeona? Wewe una karahia, una ubaguzi. Umeelewa vizuri?
Uhuru hamna tena
Hakuna uhuru. Nenda wewe choma bendera wa Sweden, atakubali? Nenda wewe chukua picha wa baba Mkristo kubwa, si jina lake nani, choma, watakubali? Watakuja wote juu. Maana watakubali? Hao munafiki. Kitu unahusika Waislamu, uhuru wa kuongea. Mambo mengine haifai. Na hao ni munafiki kabisa. Sasa jamaa akafanya hivi ili abate hivi. Mtu kuchoma mushafu sisi tunahuzunika kweli, lakini mushafu wetu hata kama amechoma yuko katika ndani ya yuko hapa.
choma karatasi.
Achome karatasi.
Lakini sisi Waislamu tumeelewa na tunajua tangu zamani hawa wakafiri kama wanataka uhuru, demokrasia, mama demokrasia na uhuru, kama wanaenda ma ajenda yao, nakwambia demokrasia hapa, ni kama kinyume ya ajenda yao hawajali. Nakumbuka sivyo wanapigana Russia na Ukraine. Sisi hatukubali watu wapigane kwa wao watu, hata ambao sio Waislamu. Sisi hatufurahii Waislamu, hatukubali. Tunapenda amani, dini yetu dini ya amani. Lakini George W. Bush anasemaje? Na laani juzi, umesikia? Na laani Russia, ugaidi na mauaji anafanya dhidi wa, hata kusema Ukraine akasema Iraq. Hujasikia hii clip? Hujasikia nyinyi? Anasema nimekosea. Yeye kawaua watoto milioni 1 wa Iraki, anadai iko nuclear. Baadaye akasema hakuna nuclear, sorry. Basi umeua watu milioni 1 Iraki, watoto milioni 1, takriban milioni 2 imekufa wa Iraki, milioni 3 wako wakimbizi. Nchi wote, nchi ina nguvu, na leo umeweka taka taka, umeua watu. Na Afghanistan vile vile anasema ilikuwa bahati mbaya. Hii tabia ya ambao watu wazungu wanaongea kauli mbili mnafiki. Maksudi yangu sisi Waislamu tujue hivi, tushike dini yetu, tulinde amani wa nchi yetu, tuheshimu kiongozi wa nchi. Na nasaha natoa mimi ndugu zangu ya mwisho, mambo wewe huna fani naye usiongee. Mimi si mtu wa siasa kama bandari nini, wewe hujasoma, mwingine hata darasa 4 hajafika, unakaa kijiweni unaongea mambo hii. Nakuuliza mambo ya chini wewe hujui, mambo mengine usichangie. Waislamu Tanzania wengi kitu ambaye hawana elimu nao na hawajui yukoje, kila mmoja anaongea. Hata mama anauza nyanya kule anaongea. Mimi siwezi kuzuia usiongee, lakini nakusudia wewe kitu huna elimu naye, huna nini naye, usiingilie shekhi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Mungu anasema hivi.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.